Sio kwa downtown kitambo. Nikikugea machimbo nilokaa mimi mwanangu. Temeke ile wanaita Bonyokwa. Sawa. Unapajua sehemu moja anapaita Ulongoni? Kote huko nimeshakaa na machizi boti. Nitakuja kurusha mawe katika hiki kikao, nitaonekana akili sina mento. Alafu angalia wako wamekaa pale. Oya, ugomvi wangu mimi utata hauishi haraka. Naam, Anko Shanti.
Unakosea.
Haujafunga wewe umeshinda na njaa, haujafunga wewe umeshinda na njaa.
Kwani mke wangu hukuwafahamisha mimi naitwa nani?
We mwanangu, huyo ndo mume wangu. Baada ya kufariki baba yao hawa watoto wote ambao nimezaa naye, ndo nikaolewa na huyu.
Nishakuelewa mama vijana. Usimazungumza zangu Shanti.
Serengeti boy, ganda la ndizi.
Sasa mimi sijui kwani. Ah. Samani mama hapo. Bamkwe. Kwani wewe imamu eh?
Hapana, mimi ni mwenyekiti wa mtaa huu.
Ah, jamani, laki tumepata, tupigane makofi.
Haya sasa. Adhana hiyo nadhani inaadhiniwa. Kwa hiyo wote kwa pamoja twendeni tukaswali.
Mke wangu, bwana pambani laki hiyo. Tukiondoka tunayo sikukuu tena.
Mke wangu, mimi naongozana na wenzangu kwenda kuswali. Na wewe shika udhu uingie ndani uswali. Sio umeganda tu hapo.
Mimi huku ni mgeni, sio mwenyeji. Na sisi nimekanyaga mdudu, nilikuwa na mwenyeji wangu tunaongozana kama kuku hivi. Umeona bwana, nikakata kamba mimi nikajifanya nichapuke kidogo, kanipotea, sijui hata kaenda wapi. Hapa nimepotea, ila nachotaka mimi ni msikiti, maana sikia azana zinaaziniwa kile msikiti hata siuoni, nazurura tu.
Ehe, turatewe. Kona unataka msikiti?
Nataka msikiti.
Sasa ngoja nikwambie. We hapo ushachelewa. Kwa jinsi ninavyokuona we msikiti umeipita. Kwa sababu jicho la huku halioni. Fanya hivi, kuna misikiti iko pale mbele miwili. Ila ni mbali. Endapo kuna msikiti unaitwa msikiti wa Kwangunde.
Huo uko sehemu gani ndugu yangu?
Upo karibu, lakini ngoja nikwambie. Ngoja kwanza nipime jicho lako. Ah, jicho lako la kushoto halioni. La kulia linaona. Unaniona kweli wewe? Aha, nenda hivi. Mkono wako wa kulia kuna msikiti hapo. Unaitwa Kwangunde. Utauona. Ila huo msikiti wanasali watu wachache. Kwa sababu huo msikiti bado ni mpya. Watu mara kuna marekebisho pale wanaweka singibodi. Utauona.
Kumbe wewe nyambe nyambe. Wewe sija kujua kumbe wale we nyumbu. Wewe umenikuta mimi mwezi wa Ramadhani tu nafunga yangu sasa kufungulia. Ila ungenikuta niko fresh fresh. Unaletea utani mbele ya masiala. Baridi mwanangu. Oya, shukrani akili mwanangu. Bless you.
Turatewe. Na wewe unataka msikiti.
Shika. Wanga kuchukulia maji sawa? Pale.
Tenge tengelele tenge tenge tengelele. Nacheza na andazi yule. Nikichukua kombe langu la maji nikaenda kunywa chooni, kisha piga andazi langu moja pale nimekosa nini? Anko, sijui anko, sijui mwanangu, sijui nimuite nani, sijui. Mimi baba yake mkubwa eh. Baba yako mkubwa mie sawa eh? Haya, tenge tengelele tenge tenge. Toto. Anko. Baba mkubwa si baba mdogo si haya. Asante, nakupenda eh. Eh? Hmm? Nakupenda.
Mume wangu.
Mke wangu huyo. Mke wangu huyo. Haya, kausha tena ulichokiona hapo.
Dakungwe. Hongera kwa kupata mwanaume bora. Yaani mwanaume mpaka anakusaidia kubeba maji. Sisi sio wanaume zetu sisi.
Yaani hapa alipo hata sijui ameenda wapi.
Mengine ya kupite. Hii ndoa ya muda mrefu. Ongeza mapenzi ili upate vitu vilivyokuwa bora. Mume wangu.
Eh?
Unajua bwana, watu wanapima tu imani. Hii tunapimana imani. Eh? Kutupa chakula unajua dhambi. Kuna watu wanakitafuta hiki. Maandiko yamesema kwamba ukikuta chakula kiukuti, kwa sababu chakula kinalia, kistiri. Na mimi nimepita ndo mtu wa kwanza, inabidi nikistiri hiki. Ah, kwani unajua vitu vya imani imani hivi vinakwenda kiimani imani. Ah.
Bamkwe.
Babe. Leo DJ nani? Chapa goma la Zuchu ani.
Pale ulikuwa unafanya nini? Lile andazi la mtoto unamuibia mtoto malaika. Limekukosea nini?
Alafu na wewe kimbelembele mbwa wewe. Sasa wewe ungeniacha dakika moja pale ningekimeza kile kiandazi ungekuwa umekosa nini? Unajua kabisa sasa kama utumbo wangu mwembamba ufanye kazi. Utumbo mwembamba umejibinya nia hii na ukiweza kujifinya hivi naweza nikashangaa mimi nikakaa na ngili. Nikajipindua pindua hapa nikaja nikafa hapa ukweni ukapata aibu wewe.
Yaani ungejua domo lako lina mafuta utazalilika muda sio mrefu.
Eh?
Embe kwa sababu Mungu wewe, yule mtoto mdogo mandazi yanapatikana mbali msimu wa mwezi wa Ramadhani. Yanauzwa kwa siri. Wewe unafanya kazi ya kuiba. Tena unakibia kitoto. Hivi jamani kingelia.
Nasemaje? Kuna vitu vingine uviache vipite.
Vipi wanangu, mbona niko huko ndani nasikia mizozo kama vile mnagombana, kuna tatizo lolote?
Ah, kiukweli sikutaka kuzungumza, ndio maana nataka nikimbilie kule. Usinibinye basi, mguu nafunza huo. Unavobinya kidole cha mwisho unaweza kutoa funza hapa kwa shida. Ushaelewa vizuri ukaambukiza kwa wako funza tu. Sasa kiukweli kabisa huyu nimemkuta anatoka bombani. Mimi nikawa nimemsaidia ndoo hii kuja kuleta huku. Lakini baada ya kuja huku yeye analalamika, kwa nini umenisaidia ndoo? Mume wangu wewe umefunga. Mwisho wa siku unanisaidia ndoo unajitesa. Uko nyumbani hapa inaonekana mimi nakutesa mume wangu. Ionekane mume wangu kumbe kwa nyumbani kule mimi nakufanya kama mume bwege. Nikamwambia hapana, hiyo ni haki yangu. Ndio tukawa tunazozana sasa, kwa nini sio haki yako? Sitaki bana. Hapa tuko wengi. Leo mwisho wa siku itakuwaje wakija kujua baba au mama akija kujua? Nikasema jamani, baba mama wenyewe tunaelewa. Labda kidogo umsaidie wewe mawazo.
Ni kweli baba alichoongea mume wangu. Mimi nilikuwa nimetoka zangu kisimani huko, najua ni mambo ya kike niandae mimi nimwandalie mume wangu. Lakini sasa nashangaa ghafla kaja kunipokea pale uwanjani. Haya mambo atakiwa afanyiwe ndani.
Jukumu langu.
Alafu umefunga lakini mimi nakuonea huruma.
Wewe ni wewe hujafunga, mbona mimi nakuonea huruma mpenzi?
Bamkwe, mbona hapo unafanya nini tena?
Ndio huyu unazunguka zunguka tu. Kuangalia ndugu na jamaa majirani.
Mbona mdomo una mafuta lakini?
Ah! Umeutilia mashaka mdomo wangu. Kweli mama, kama nilivyokutambulisha pale ama nilivyojielezea katika kikao kwamba mimi ni mtu wa cutting, mambo ya cutting wear. Yaani sisi watu wa cutting wear wa tuna vitu tunavipaka. Yaani hususan kama kipindi cha baridi, kama tumesafiri labda umeenda Njombe, umeenda Mbeya, umeenda Mufindi huko si Mufindi. Umeona Arusha, Tanga. Kwa hiyo unakuwa unavipaka ubabuki babuki mdomo, alafu naye Ramadhani ukifunga sio ubabuke mdomo, yani uonekane mdomo mpaka hata mwenzio akikuangalia anaona kichefuchefu. Natakiwa uwe msafi. Wanasema Uislamu nadhifu, yani Muislamu inabidi uwe msafi. Kwa mimi nimechukua ya mke wangu lipstick nikaamua kupaka hapo kidogo, mradi mdomo wangu uonekane smart mamko, lakini hamna shida.
Labda nikupe elimu kwenye hili. Anachokifanya baba mkwe yuko sahihi na ni jukumu lake. Kwa nyinyi wanawake mmekuja kwa wanamume kwa jambo maalum, lakini hizi shughuli anazozifanya baba mkwe ndio shughuli fasaha kwa mwanaume. Ilikuwa anatakiwa hata kukupikia kupikie.
Sawa baba.
Kumbe baba. Basi sikia mume wangu, kama umesikia baba ametoa darasa la kusema kazi unatakiwa ufanye wewe. Tukifika nyumbani utazifanya kwa uzuri zaidi. Mimi naomba niwaache.
Unatafuta sifa, maneno unatupa.
Baba mkwe. Hili nadhani tumeliacha, limeshakwisha.
Nilikuwa na maswali kidogo nataka nikuulize. Nadhani tuliongozana wote hapa, baba zangu wakwe wote tulikuwa kwenye msafara kuelekea masjidi kwenda kuswali. Lakini nafika msikitini nageuka nyuma najikuta mimi pamoja na yule mwalimu wa madrasa yule mkwe wangu yule mdogo. Nyinyi sikuwaona wapi mmeelekea. Labda nianze na wewe ambaye nimekuona. Bamkwe, mbona sikukuona msikitini?
Kwanza nijizungumzie mie, ya labda nafsi yangu wenyewe wanasemaga. Mimi nimetokea Mkongo Rufiji, mdengereko wa kwanza. Ndundulu nazijua, Mwage najua, Liombolikoya, Ngandalongo, mie. Kule nilikuwa nimekutana na maalimu ostazi wangu anaitwa Hassan Mangapi.
Naona unaenda kuemea.
Naenda sokoni. Naona na wewe unataka kujua mji sasa.
Naangalia kama nilivyokuambia mama mkwe. Nataka niangalie sehemu ya kunywa gawa. Umeona bwana nani shabati. Umeona bwana kuna nani tende tende halwa. Umeona kuna vikachuli vikachuli. Umeona mambo ya makulaji makulaji ukishafungulia ndio naangalia angalia na survey. Imradi jioni niende hapo nikapumzike, nichangamshe kichwa mambo ya tangawizi. Hivyo mama mkwe.
Haya, mimi naenda sokoni.
Mama mkwe kaliona futa. Futa kwenye mdomo. Yaani angejichanganya kidogo tu angekuta shakila. Si ndio tunakuwa wale kama bwana mizoga wale. Tuache kitu kama hiyo ingekuwa shakila. Sema ndo shakanyaga tena. Kina soli kabisa hiki. Sawa, lakini bado sijafungulia, nipo katika mapambano. Napambana. Kwa sisi waangalia ladha ya jua. Hii saa 7 hii. Tazana bado hii.
Ndio alinifundishaga madrasa huko miaka hiyo. Sasa wakati nakwenda msikitini nimekutana naye pale. Akaniambia wewe kijana wangu nakujua. Nikasema Hassan Mangapi? Akaniambia yeye bwana Sheikh. Tukawa tunasalimiana. Sasa wakati huo nyinyi mnaongoza mbele. Kila nikiita mie jamani natoa sauti mpaka sauti ya mwisho. Natoa sauti ya dhuoni mie. Mkwe, mkwe mbali unaondoka. Mkwe, mkwe mbali unaondoka. Yaani imefika kipindi mpaka nikasema mkwe akili yake ya kwanza aliyoiweka la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Anakwenda kusali. Kwa hiyo akili ya kwanza anasema naenda msikitini, masikio yake huku nyuma hayasikii. Nikasema muache akasali. Lakini yule Hasani nilipozungumza naye bwana Mangapi akaniambia mbona kuna msikiti mwingine kwa hapa huko mnapokwenda mbali? Nikamwambia sawa. Tukaenda msikiti mwingine tukasali. Ndio hivyo nilikuta narudi bamkwe.
Kwa maana hiyo, baada ya kuongea na huyo ustadhi mkaelekea msikitini kufanya ibada.
Na beka rabeka.
Basi hapo hapo bamkwe, labda nikuulize. Hivi unapofika msikitini ukitaka kuswali, kabla hujaingia msikitini, kuna kipengele gani unatakiwa ukifanye kiweze kukuruhusu kwenda kufanya ibada?
Usishangae kuona nimemeza mate bamkwe. Kuna fundo moja lilikuwa limekaa kwa juu pale. Sasa mate siku ukimeza si hakuna kufungulia baba hiyo. Bado saumu yangu ipo. Anyway, nataka nikujibu. Kwanza, kitu cha kwanza. Msikitini ukienda lazima utakutana na kalo. Kalo hilo kuna kata. Unachota maji alafu unanawa mikono. Au kama mfano hakuna kalo, kuna kwa na mabomba. Kama mimi kuna siku ishaenda kusaligi msikiti wa Nurdin Kishki, kuna mabomba unafungua tu kwenye kiko unanawa. Ukishanawa unakwenda ndani kusali. Lakini mwanzoni kwa akili zangu zilikuwa bonyokwa, eti bonyokwa. Akili zangu zilikuwa fupi, nakumbuka mtaa nyumbani. Akili zangu kipindi kwa zamani zilikuwa fupi. Nikajua mtu akienda kunawa pale mikono mle ndani kuna ubobo na maharage. Lakini nilipokwenda mule mimi siku hiyo kwa Kishki nakuta anasema Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaani kumbe hakuna wali na maharage, kuna ibada. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kunawa.
Hapana mkwe wangu. Huko sio kunawa mikono, ni kutia udhu. Yaani unashika udhu kwa ajili ya kuingia msafi mule sehemu ya ibada ili uweze kufanya ibada yako ikiwa kwa sahihi. Kwa hiyo kunaitwa kutia udhu, sio kunawa mikono.
Haujafunga we umeshinda na njaa. Haujafunga we umeshinda na njaa.
Haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa. We umefunga mchana usiku unavuta bange, we umefunga mchana usiku unakunywa pombe. Haujafunga we unashinda na njaa, haujafunga we unashinda na njaa. Unajua una mke unakwenda kwa kimada, eti unamfutulisha, unaonaga misifa. We kaka, haujafunga we unashinda na njaa, haujafunga we unashinda na njaa. Hujafunga Ramadhani mama, hujafunga Ramadhani, hujafunga Ramadhani dada, hujafunga Ramadhani. Haujafunga we umeshinda na njaa, haujafunga we umeshinda na njaa.